Naam, hali gani popote pale ulipo mtazamaji wa Jatu Talk TV, ni siku nyingine tena hii ikiwa ni Jumatano ya tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2021. Karibu sana na hii ni Amka Nasi, kipindi maalum kabisa kwa ajili yako wewe mkulima uliolima na Jatu PLC au wewe mwanahisa ambao umewekeza kutoka ndani ya kampuni ya Jatu PLC kwa kufahamu bei ya mashamba, kukodi na kununua, bei ya hisa, bei ya bidhaa mbalimbali na bei ya mazao, si ndio? Na nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha yote haya unayapata katika mfululizo ulio bora zaidi. Na kwa siku ya leo kuna mimi Shamsa binti Hussein. Tupate mapumziko mafupi, nitakaporejea moja kwa moja nitakuja kwa kujuza bei ya mazao mbalimbali kwa wewe mkulima ambaye umelima na Jatu PLC.
Onyesha tofauti kati ya jiko lao na lako. Lijaze jiko lako lionekane la tofauti. Tengeneza mahanjumati yako kwa upekee. Tayarisha mlo wako kwa kutumia bidhaa za Jatu: mchele, unga, vitunguu na mafuta. Mwisho, kamilisha mapishi yako kwa kutayarisha matunda. Chagua chungwa na parachichi ili kujenga afya iliyo bora.
Na mara baada ya kupata mapumziko mafupi nimerejea tena kwa ajili ya kukupa sasa mfululizo wa bei ya mazao. Kwa wewe mkulima ambao umelima na mazao yako yako ndani unahitaji kuuza, basi hii ndo bei elekezi kwa bidhaa maharage, ngano, mpunga, mahindi, alizeti, parachichi, machungwa kwa wewe mkulima. Lakini pia kabla sijakwambia bei ya mazao, nikukumbusha kwamba unaweza ukaendelea kuiupdate app yako ya Jatu Market kupitia simu yako ya mkononi ili uweze kupata vitu vingine vipya zaidi na zaidi. Na moja kwa moja tunaanza na zao la maharage. Ujazo wa gunia lenye debe 6 litauzwa kwa shilingi 150,000, huku mpunga ujazo wa gunia lenye debe 8 litauzwa kwa shilingi 56,000, lakini ngano gunia lenye kilo 90 litauzwa kwa shilingi 72,000, huku mahindi gunia lenye kilo 90 litauzwa kwa shilingi 37,800. Lakini pia wakati huo alizeti gunia lenye kilo 70 utaliuza kwa shilingi 98,000 tu. Na hapo niendelee kukazia kidogo kwa wewe mkulima ambao umelima na mazao yako yako ndani unahitaji kuuza, kumbuka itakupasa uwe umekula zaidi ya kilo 100 kwa miezi miwili ili kupa urahisi katika uuzaji wa mazao yako. Mara baada ya kuangalia bei ya mazao, tuje sasa katika bei ya bidhaa ama bei za bidhaa mbalimbali kutoka katika mkoa ambao wewe unapatikana. Kama uko Dar es Salaam hapa, tuna tawi letu pale Tabata Kinyerezi, unaweza ukaenda pale katika supermarket yetu ukachukua bidhaa zako, mambo yakawa sawa sawia. Kwa mkoa wa Dar es Salaam huo, na mikoa hapo inaendelea kupita. Kwa hiyo utaangalia wewe unatoka mkoa gani ili bidhaa pia iwe nyepesi kwa kwako wewe kuipata kwa urahisi. Kwa Mtwara mjini, jengo la PSSF House ghorofa namba 3, unaweza ukaifika pale moja kwa moja, kaingia pale katika supermarket yetu ukajiangalia bidhaa ambayo unaitaka na ukaweza kuichukua. Lakini Arusha mjini, mtaa wa Kaloleni, jengo la Saidi Kondo ghorofa nambari 3, unaweza ukafika pale ukajichukulia bidhaa zako ukaenda kujipikia. Na raha ya bidhaa hizi bwana, unajua zipo kwa kiwango kile kizuri kabisa kuhakikisha kwamba kama unapika ubwabwa mpaka nyumba ya 10 kule wanasikia. Lakini pia kwa Dodoma, tuna ofisi zetu ambazo zipo pale mtaa wa Sango, jengo la Kisangani ghorofa namba 2. Nenda pale ukajipatia bidhaa zako katika supermarket yetu hiyo, uendelee kufurahia vitu mbalimbali kutoka hapa katika kampuni ya Jatu PLC. Mwanza ofisi zipo barabara ya Makongoro, jengo la Olympic pale ghorofa nambari 1, na bado naona zinaendelea kupita bei hapo. Angalia kwa umakini kabisa wewe unahitaji bidhaa gani, lakini bila kusahau ukihitaji kuletewa mpaka kwako wanaletewa, delivery ipo masaa 24, ni wewe tu. Lakini bila kusahau wakati huo ukiwa unakula lazima ukumbuke kuna kulipwa kwa kila bidhaa ambayo wewe utakuwa unaichukua kutoka katika supermarket zetu ambazo nimezitaja, ambayo iko Dar es Salaam, iko Mtwara, iko Arusha, Dodoma pamoja na Mwanza.
Baada ya kupata hiyo orodha nzima ya bei ya bidhaa, kwa sasa tupate mapumziko mafupi, na nitakaporejea utakuja kufahamu hisa ya Jatu PLC, hisa moja itauzwa kwa shilingi ngapi kwa siku hii ya leo.
Nimekala hapa nashikia ufu nikajua bwana anachoma mishikaki, kumbe mimi mwenyewe jua amenipiga kwa mwili.
Wanakaza leo. Hey. Bro.
Subiri kwa kidogo wewe.
Bro, tusaidie maskini.
Wewe omba omba.
Basi nilijua hata tuona tumedamshi. Sisi tunajibulandi maskini wetu. Wala fikiri tungekuwa chafu ungetusogelea we.
Mama nangai.
Wewe mgonjwa ni tusaidie. Ah, basi bro tusaidie. Tusaidie bro.
Ndugu yako.
Eh, ndio mlemavu mwanangu.
Wapi jua nataka.
We, sio huku. Sio huku, hajalemaa huku. Huyu ulemavu wake mdomo nzito.
Ah.
Anakula tu yeye. Ili ujue kama hajui kuongea vitu. Mwambie.
Sitaki kulima kizembe, nataka kulima kisasa na Jatu.
Kazi umeona?
Yuko na mikono, afanye kazi ndio akaime na hiyo Jatu. Shito yea.
Bulo.
Ai wewe.
Na mara baada ya kupata mapumziko mafupi tumerejea moja kwa moja, lakini kwa sasa tupate kuangalia bei ya hisa ya kampuni ya Jatu PLC. Hisa moja itauzwa kwa shilingi ngapi? Hisa moja ya kampuni ya Jatu PLC itauzwa kwa shilingi 810, na huu ndo wasaa mzuri kwa kwako wewe ambao unahitaji kulima ndani ya kampuni ya Jatu PLC kwa kuweza kununua hisa za kampuni kabla hazijapanda kuwa juu zaidi, ili zikupe wepesi kuweza kulima lima, unaelewa? Kama nilivyosema, kampuni hii bwana yenyewe inajihusisha na masuala mazima ya kilimo, viwanda, masoko, mikopo, lakini hisa ndio jambo kubwa zaidi. Unaweza ukawa mwanahisa moja kwa moja ikakupatia fursa ya kuweza kulima, ikakufanya wewe ukawa Jatu distributor, ukaweza kusambaza bidhaa zetu na vitu vingine vingi na vingi na vingi zaidi. Mara baada ya kuangalia bei ya hisa kutoka katika soko la hisa la DSE, Dar es Salaam Stock Exchange, turudi katika mashamba kukodi pamoja na kununua. Kama tulivyosema awali, mashamba ya mpunga, mahindi pamoja na ngano, mwisho wa kuyakodisha ni tarehe 30 mwisho wa mwezi huu, ambapo zimebaki siku 8 tu kwa kufanya wewe kumiliki haya mashamba na kuweza kulima. Inamaanisha kwamba ikipita hiyo tarehe 30 hautaweza tena kulima mazao haya ambayo nimeyataja, mpunga, mahindi pamoja na ngano. Kwa hiyo msimu unaokuja utaweza kulima alizeti, maharage, sawa, lakini maparachichi, machungwa yako pale pale. Unaweza kuendelea tu kuoda mashamba na kununua pia. Sasa moja kwa moja tuangalie bei sasa ya kukodi pamoja na kununua. Tunaanza na shamba la mpunga ambalo lenyewe linapatikana Kilombero. Kukodisha ni 150,000, huku kununua ikiwa ni shilingi milioni 1. Shamba la mahindi ambalo linapatikana Kiteto, kukodisha ni shilingi 50,000, lakini kununua ni shilingi milioni 1. Shamba la ngano ambalo lenyewe linapatikana kule Sumbawanga, kukodi ni shilingi 100,000, lakini kununua ni shilingi milioni 1. Hayo ndo mashamba ambayo sasa hivi unaweza kukodisha pamoja na kununua ili uweze kulima. Lakini pia katika mwezi ujao kule ukiwa unahitaji shamba la maharage ambalo linapatikana Kilindi, kukodisha ni shilingi 150,000, huku kununua ikiwa ni shilingi milioni 1. Shamba la alizeti ambalo linapatikana Kiteto, kukodisha ni shilingi 50,000, lakini kununua ni shilingi milioni 1. Lakini parachichi na machungwa bei ni ile ile, hakuna kukodisha, ila unaweza kununua kwa shilingi milioni 1 kwa kila ekari. Ekari moja ndo shilingi hiyo milioni 1. Usije ukafikiri kwamba ukihitaji ekari nyingi basi ndo hivyo. Ekari moja ni shilingi milioni 1. Sawa, eh? Mara baada ya kuangalia bei ya mashamba kukodi pamoja na kununua, si ndio? Kwa hapo mimi nishakupa mtiririko wa kwangu mimi kuhusiana na mashamba, hisa, bidhaa pamoja na mazao. Sasa mimi cha kuendelea kukusisitiza kwa wewe ambao unahitaji fursa, fursa inapatikana kutoka ndani ya kampuni ya Jatu PLC kwa kukuwezesha wewe mwanachama na usio mwanachama moja kwa moja kuweza kuchukua fursa hii ya Jatu Distributors pamoja na Jatu pamoja na Mangi Shop. Naposema Jatu Distributors ni wale wasambazaji wa bidhaa, alafu nikisema Mangi Shop ni wewe ambaye labda nyumbani kwako pale una kaduka, unaweza kuchukua bidhaa za kwetu sisi na ukaweza kuziuza kwa bei nafuu kabisa, lakini bila kusahau gawio liko pale pale.
Na kufikia hapa nikushukuru sana na nikuambie kwamba usiache kuendelea kufuatilia mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka ndani ya chaneli hii ya Jatu Talk TV kwa kuangalia, kwa kufuatilia pia, lakini usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Langu jina ni Shamsa binti Hussein, nyuma ya kamera amesimama mrembo kabisa wanamuita Vini Randa, lakini pia kwa kushirikiana vizuri kabisa na Bruno Calvin ama Calvin Bruno, akiwa mmoja kati ya wale wengi ambao wenyewe kazi yao tu ni kushika kamera pale na kuhakikisha kwamba mwanga unatoka vizuri na watu tunaonekana kwa namna hii. Lakini pia katika upambaji amesimama Intisari, ndiye aliyenirembesha kwa siku ya leo. Mimi sina la zaidi zaidi tu ya kukutakia asubuhi njema na kazi njema.